Crazy Rocket now available on PMBet.
Sasa hivi tunatakiwa tuache uzembe ili kazi nyingi zizidi kufanya vizuri. Kwa hiyo ni uzembe. Ukiacha uzembe kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Hujawaza kuacha uzinzi?
Mimi sio mzinzi, ndio maana sijasemea masuala ya uzinzi. Yeah.
Una wanawake?
Na mwanamke, sina wanawake. Unavyosema hivyo unanitafsiria kwa ukubwa kama na wanawake yani wengi.
Anaitwa nani mwanamke wako?
Sitaki kumtaja, watu tunajua sio wazuri pia. Yeah.
Kwa nini usimtaje kama yuko peke yake?
Mimi na imani kwamba mapenzi yanakuwa yana siri sana. Ukiyatamani yawe mazuri inabidi yawe siri ili kila kitu kiwe vizuri. Yeah.
Ni kweli una hela ya kuhandle mahusiano?
Nachoshukuru Mungu kwamba mahusiano yangu ni mahusiano ambayo hayanihitaji kunibana mimi. Vitu vidogo vidogo na afford na kila kitu kinakuwa sawa. Kusuka ni vitu vidogo naweza nikafanya. Yeah, nikatimiza.
Pesa yako kubwa kuonga ilikuwa shilingi ngapi katika mahusiano yako sasa hivi?
Mahusiano yangu sasa hivi hata laki ni ngumu sana. Yaani mwanamke wangu akiniomba pesa nyingi labda shilingi 30,000 na penye labda kunakuta kuna shida maalum. Sasa hivi mwanamke wangu anafanya kazi na yeye anajitegemea na anajimudu vizuri. Kwa hiyo vitu vingine ninavyoona afford ni vitu ambavyo yeye mwenyewe anashindwa, inabidi nimsupport.
Sawa, vizuri. Nataka nifahamu kwa unavyofahamu sasa hivi. Unamwona Diamond amesema kwamba yeye ana pesa kiasi kwamba mpaka ameagiza ndege bilioni 4 na ametapeliwa. Unaamini katika hilo jambo kwamba Diamond anaweza kuagiza ndege bilioni 4?
Mimi nashangaa watu ambao wanampinga. Diamond ana hela nyingi sana jamani. Yaani unataka kujua kwamba Diamond sasa hivi anadanganya ili afanyeje? Atafute brand, atafute star. Kati ngali ni star mkubwa Afrika. Anadanganya vile ili apate nini yani? Kwa hiyo Diamond mimi naamini kwamba kila kitu anachosema sasa hivi anakuwa na uhakika nacho kwa sababu ameshatoka kwenye maisha ya kusingizia ili apate kitu fulani. So mimi siamini kwenye uongo. Amesema amepoteza hizo bilioni, watu inabidi waelewe amepoteza ndio. Sasa Diamond anaficha ili afanyeje? Yaani kuna
Lakini bilioni 4 ni hela nyingi sana unajua.
Najua.
Watu wanapiga mahesabu labda kwa show zipi ambazo Diamond amezifanya mpaka ametimiza pesa hiyo.
Muangalie na muziki wake the way ambavyo anavyotengeneza. Kwenye platform ambazo Diamond anafanya pesa nyingi zinaingia. Ana mamedia na wasanii, ana mani wasanii wanafanya shows, kuna shows zinaendelea za kwako. So hiyo pesa mimi naona ni kawaida sana. Yeah.
Kwa hiyo bilioni 4 ni hela kawaida sana.
Yeah, kwake ni kawaida. Mimi naona kwake ni kawaida kwa sababu naamini kupitia ukweli anaosema na the way maisha yake watu wanavyoyaona.
Okay. Sawa. Kwa hiyo wewe unamuunga mkono Diamond kwenye bilioni 4?
Mimi namuunga mkono mwana. Kama kuna mtu anampinga hao watakuwa ni wachawi ambao hawapendi maendeleo. Wewe unabishana ni zako. Mtu unabisha mtu amepoteza bilioni 4 kwenye swala lake la ndege.
Lakini wakina Mwijaku wanasema haiwezekani.
Sasa wewe utaweza?
Bilioni 4 sio za kitoto, bilioni 4 sio makamasi, kila mtu anaweza akazipenga pa zikatoka.
Sasa utamweza Mwijaku? Mwijaku mdomo mwingi yule. Kwa sababu Mwijaku lazima aongee ili mambo mengine yaweze kwenda poa, lakini pia Mwijaku ni mtu wa utani sana. Anaongea vile kwa ajili ya challenge. Ila Diamond kaongea vile inamaanisha kamaanisha.
Lakini Mwijaku ametoa fact kwamba kama na bilioni 4 kwa nini anaishi katika nyumba ya kupanga?
Sijajua kila mtu na mipangilio yake. Moja na mimi naweza nikawa na nyumba lakini nikakaa nyumba ya kupanga kutokana labda na zile nyumba labda ziko mbali, nataka maisha ya mjini karibu. Watu hawafikiri nayo pia brother. Inabidi pia no sometimes huwa unaangalia kwamba imesimama kwenye engo gani.
Hivi ni star gani wa kike ambaye anakuvutia? Unatamani hata siku moja umwambie kama unampenda?
Wasanii wengi sijakaa nikafikiria, lakini star wa kike muigizaji Wema Sepetu mimi ananivutia sana yule dada.
Yoyote tu.
Kama dada yangu lakini sio kimahusiano.
Je, kumwaza katika yangu ya mahusiano?
Hapana. Nafikiria sana nifanye naye kazi kutokana na ulegendary wake. Napenda the way anavyozungumza na nini. Yeah.
Okay, sawa. Hakuna msanii yoyote maybe ukimwangalia Hamisa Mobetto vile akuvutii?
Hapana, yani mimi kwa kweli sijui kwa nini lakini kuna vitu ambavyo mimi vilishanipita huwa sitamani sana ni deal navyo. Yaani Hamisa naona kabisa hata kama nikimtamani itakuwa ni kitu ambacho make sense.
Kiredio badilisha kinywaji.
Tayari ana maisha yake yule. Sasa mimi naenda kule kudate naye yule wa nini? Yaani ni vitu ambavyo tunaona haviwezekani. Yeah, mbona huko chini kuna wanawake wazuri tuna nini? Tunakutana nao na tuna enjoy.
Baada ya miaka 30 unapata kisukari, unasema amekoroga, kumbe ni aina ya vinywaji unavyokunywa ukiwa kijana.
Pengine ukidate naye kwa unaogopa kwamba huna hela kumwendo?
B, kunyweni bia zinasaidia chochote kitu usiku wa leo, kama Said Said
Inategemeana pia. Mwanamke anaweza akakupenda na ukamuendo kutokana na yeye amekupenda, ila sio vitu vyangu mimi pia.
We vitu vyako ni vitu gani?
alichokifanya.
Kwenye mahusiano kwenye nini?
Mahusiano.
Mwanamke wa kawaida tu ana maisha ya kawaida kama niliye naye sasa hivi.
Kama ni pipi?
Pipi sio. Kwa nini nimezungumzia pipi?
Ah, nimeuliza tu pipi.
Tuachane nalo hilo. Hilo gumu sana.
Shemeji. Sema mzuri.
Tuachane nalo hilo.
Anavutia lakini.
Bibi si mwanamke jamani yule.
Anakuvutia.
Mwanamke mzuri na nini ko. Tuendelee na mengine bro.
Nataka nikupe homework hapo.
Yeah.
Nataka umwite Kiredio.
Kiredio.
Alafu tumuulize maswali yote.
Okay, Kiredio, njoo. Yupo Kiredio sio hapa? Kiredio yupo.
Tumuulize mambo fulani, naamini Kiredio atakuwa anakufahamu vizuri Kiredio.
Hapa brother.
Kiredio inakuwaje?
Shwari mwanangu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Fresh. Kuna maswali nataka nikuulize. Lakini pia Shafi atakuuliza. Atakayepata ile swali, mshikaji wangu hapa ana kampuni yake atawapa barozi.
Juma, unaweza kumliwaza mdada pembeni hapo kaongea naye vizuri.
Sawa. Ni mara ngapi umevunja mahusiano ya watu ambao pengine watu walikuwa wako very serious wanataka kuoana? Ni mahusiano mangapi ambayo umeyavunja?
Mengi sana kwa kweli. Ndo kazi yangu. Mimi niko kazini.
Shetani wa mahusiano ni huyu kwenye nchi.
Mimi niko kazini na akivunjika na enjoy sana.
Ndio, kivunjika na mke wake, usiongee naye kimahaba huko.
Yaani naona kazi iko vizuri. Kazi yangu inaenda vizuri.